Karibuni katika tafakari ya Injili ya siku ya leo. Leo ni Alhamisi baada ya Majivu. Leo somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 30 aya ya 15 hadi ya 20, na Injili kadiri ilivyoandikwa na Luka sura ya 9 aya ya 22 hadi ya 25. Katika Injili ya leo tutatafakari juu ya upendo, mateso, kujikataa, msalaba na kumfuasa Kristo. Nawaalika tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Luka. Siku ile Yesu aliwaambia wafuasi wake kwamba imempasa mwana wa Adamu kupata mateso mengi na kukataliwa na wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka. Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Kwa kuwa yamfaa nini mtu kuupata ulimwengu wote kama akijiangamiza au kujipoteza mwenyewe? Neno la Bwana. Nawaalika tena tutafakari pamoja Injili tuliotoka kuisikia. Katika kipindi cha KWARESMA, ndugu zangu, tunatafakari mafumbo ya mateso ya Kristo tukiwa tunajiandaa kusherehekea ufufuko wa Bwana, yani Pasaka ya Bwana wetu. Kristo leo anasema ni lazima ateseke, akataliwe na wakuu na mamlaka zote na auawe, ila siku ya tatu afufuke. Hasa ni kwa nini anatumia neno lazima? Jibu lake ni kwa sababu ya upendo. Upendo ni nini? Upendo ni mvuto wa wema usio na ubinafsi, unaojali na kutanguliza matakwa, furaha, hitaji, uhai na usalama wa mwingine bila ya kujali malipo au faida binafsi. Kwa hivyo Mungu yeye amekamilika. Tena ni sahihi zaidi kutumia maneno kwamba yeye ndiye ukamilifu wenyewe. Na kwa kusema hivyo manake hahitaji chochote kutoka kwetu kana kwamba kitamuongezea yeye lolote. Licha ya hilo, Mungu anatupenda wote. Na msisitizo upo kwenye hili neno wote. Awe mwema, muovu, mdhambi, mtakatifu, yeye anatupenda wote sana na yote anatupenda sawa. Kwa hiyo tafsiri hii ya neno upendo itatusaidia katika tafakari yetu tunavyoendelea. Katika sehemu ya kwanza ya Injili ya leo ambayo inamhusu Yesu mwenyewe, Yesu akiwa safarini kuelekea Yerusalemu, anawaambia kwamba akifika kule atakamatwa, atakataliwa, atateswa mpaka kufa. Vichwani mwa Wayahudi pamoja hata na hawa mitume wake ni kwamba Masia anayekuja ni bwana wa vita, na kwamba wanapoenda kule manake wanaenda kupindua serikali na kushinda utawala ule. Kwa hiyo taarifa ya kwamba ataenda kuhukumiwa, kukamatwa, kuteswa na kufa ni taarifa ambayo kichwani mwao haingii. Lakini kwa nini anasema kwamba anaenda kuteseka na ni lazima kuteseka na kwamba atauawa? Ni kwa sababu ya neno upendo ambao tumeendelea kulitafsiri hapo. Yesu anatupenda sawa kama tulivyosema, na hivyo anawapenda Wayahudi sawa na Warumi ambao ndo watawala wa Wayahudi sawa vile vile. Kwa hivyo kama anawapenda, tulisema upendo unapelekea mtu kutaka mtu awe na usalama. Kwa hivyo njia pekee ya kutukomboa ni kwa kupitia amani. Amani ambayo inafuatana pamoja na sadaka na mateso. Kwa nini sadaka na mateso? Amani ni hali ya utulivu, ya upatanisho na ukosefu wa mivutano au vita. Yesu anaitaka amani. Bahati mbaya wale wabaya au watesaji wake hawaitaki amani. Tayari wanamuona yeye kuwa tishio. Hapa Yesu anaamua kutupa fundisho kubwa na la msingi kuliko yote ambalo tungalielewa wote kwa wakati mmoja, vita visingekuwepo tena katika maisha yetu. Kama unampenda mtu, utataka usalama wake. Hautapenda mtu huyu aumie au awe na mateso, na utamtanguliza yeye kabla ya wewe mwenyewe. Utakuwa tayari lolote likupate, bali yeye asidhurike. Na hivyo Yesu mwenye uwezo wote hata wa kuua mara moja anakubali kuteswa kwa sababu hakuna namna nyingine ambayo haitapingana na upendo wake kwetu. Sehemu ya pili anasema anayetaka kunifuata Ni lazima ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku. Nilipomuuliza kaka yangu mmoja anasemaje juu ya msalaba, angesema msalaba ni nini? Yeye akaniambia ni pale matakwa yetu yanapokutana na matakwa ya Mungu. Yaani mimi nataka hivi ila Mungu anataka vile. Tuwaze kichwani tunapoendelea kutafakari pamoja swala hilo. Moja, Yesu anasema ujikane mwenyewe. Kwa hali ya kawaida mimi nataka mimi kwanza. Nataka furaha yangu, nataka nimiliki mali, nataka mambo ya ulimwengu, ninatamani niwe huru kuitikia tamaa za mwili wangu ili niridhike mimi, vyakula, vinywaji, uhusiano wa kimapenzi na kadhalika. Tena kiasi cha kutofikiri madhara hayo kwa mtu mwingine. Na tayari ni msalaba, kama tulivyosema, yale matakwa yangu yanapokinzana na matakwa ya Mungu. Mtu wako wa karibu ni mlevi sana, wewe unataka nini na Mungu anataka nini? Mfanyakazi mwenzako hakupendi, anakuletea visa kila siku, wewe unataka nini na Mungu anataka nini? Hiyo ni kati ya misalaba. Katika njia ya msalaba, kituo cha pili, Yesu anapokea msalaba. Kanisa limetutajia pale misalaba kadhaa. Inataja jirani zangu, mwenzangu wa ndoa, watoto, wazazi wangu, kazi zangu, joto, baridi, njaa, kiu, magonjwa, vishawishi na matatizo mengine ya maisha, wajibu wangu kwa Mungu, kwa umma na kwa kanisa. Sasa hii ni misalaba ambayo inatajwa katika hicho kituo cha pili. Yesu anasema ni lazima ujitwike msalaba wako kila siku na umfuase. Anasisitiza kila siku ujitwike msalaba wako, jana, leo, kesho. Sasa ili nini? Ili uweze kuiokoa nafsi yako. Tumeona funzo analotupa Yesu ni kwamba anapitia mateso makubwa na msalaba mpaka kifo, lakini baada ya kifo kuna ufufuko, anafufuka siku ya tatu anafufuka. Na hii ndiyo njia pekee ya wokovu wetu na kufika mbinguni. Lazima ni njia ya sadaka na ya mateso, ya kubeba msalaba wetu kila siku, kukataa matakwa yetu na kutanguliza mapenzi ya Mungu kila siku katika maisha yetu. Mungu ametupa zawadi kubwa mno, zawadi ya uhuru. Uhuru ambao kila mmoja ndo anajiamulia mwenyewe cha kufanya. Na hivyo tunaona anasema hata katika kufuata hii njia ya wema ambaye ni Kristo mwenyewe, anasisitiza mtu akitaka kuwa mfuasi wangu. Kwa hivyo bado iko mikononi mwako, iko mikononi mwangu, kama tunataka kukombolewa, kama tunautaka wokovu. Mtu akitaka kuwa mfuasi wangu. Kwa hivyo ni wewe sasa kuamua kama unataka wokovu ambao Kristo ametuwekea mfano. Njia pekee ni ya kukubali kuwa sadaka, kumtanguliza mwingine kwa sababu ya upendo ambao Mungu mwenyewe ametuonyesha. Katika kituo cha pili hiki cha njia ya msalaba, Yesu anapokea msalaba wake. Sala inatimisha kwa kusema, ambavyo ningependa na sisi tuhitimishe hivi na katika maisha yetu, kwamba unipe ukarimu wako e Yesu, niyapokee bila kunung'unika na kuyabeba vyema. Amina. Niliyekuletea tafakari hii ya leo ni Frateri Lucas Ferran Kweka wa shirika la wamisionari wa damu azizi ya Yesu kutoka Seminari Kuu ya Mtakatifu Gaspari Kola, Morogoro. Tumsifu Yesu Kristo.